أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك سيدي يا أبا عبد الله. ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجأ إليكم. ليتنا سيدي كنا معك في أرض الطفوف فنفوز فوزا عظيما. من ذا يقدم لي الجواد ولامتي والصحب صرعى والنصير قليل. فأتته زينب بالجواد تقود والدمع من ذكر الفراق يسيل. Nani atanletea farasi wangu wa mauti? Nani atanletea farasi nielekee kwenye uwanja wa mapambano pamoja na nguo yangu ya vita? Wasahabu sar'a walhumatu wannasiru qalilu, na masahaba wangu wote wako chini ya ardhi, na walinzi wa kunilinda na wa kuilinda familia ya Mtume ni wachache, wengi wao wamechinjwa kama vile unavyoona kondoo. Ni maneno ya mjukuu wa Mtume, ni maneno ya binti wa Sayyiduna Ali, Zainabul Kubra, alipokwenda kuagwa kwa mara ya mwisho. Ni mjukuu wa Mtume Al-Imamu Al-Husain, anataka kwenda kwenye uwanja wa mapambano. Anamwambia Zainab ampe farasi aelekee kwenye uwanja wa mapambano, aelekee kwenye uwanja akafe kwa ajili ya kubakia kalimata tauhid, kwa ajili ya kubakia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nani ataniletea farasi wangu? Nani atanipa nguo zangu za vita? Masahaba wangu wote wameuawa na watu wa kunisaidia ni wachache. Faatatuhu Zainabu biljawadi taqudu waddamu min dhikri lfiraqi yasilu. Zainab akamjia na farasi, anamkokota farasi wa mauti, anampeleka kwa Hussein. Hussein kaka yake. Na akifanya hilo, machozi Zainab yanamtoka, kwa sababu anajua kaka yake harudi tena. Msafara huu ndio msafara wa mwisho. Wataqulu qad qatta'ta qalbi ya akhi huznan wa ya laita aljibala tazulu. Kaka, huku anasema Zainab anampeleka farasi, anamwambia kitendo chako kaka cha kuhitajia farasi na kuhitajia mtu wa kukupa nguo zako za kwenda kwenye kupambana. Limentia huzni, limenifanya moyo wangu uvunjike vunjike. Natamani lau majabali yangeondoka kwa msiba huu mzito. Hussein, umekuja unaita mtu wa kukusaidia. Waliman tunadi walhumatu ala thara sar'a wala minhum yabillu ghalilu. E wallah, Hussein unamuita nani? Unamtaka nani akusaidie? Watu wa kukusaidia wote wako ardhini hapa, hakuna anayeweza kukusaidia lolote. Wale waliokuwa wanaweza kukulinda hakuna hata mmoja anaweza kunyanyua mkono wake. Lakini kaka, nakuambia ukae ukitambua, ma fil khiyami waqad tafana ahluha illa nisaan walahan wa alilu. Kaka, ukae ukijua kule kwenye mahema kulikokuwa na watu wa kukusaidia hakuna hata mtu mmoja. Kilichobakia kwenye mahema ni wanawake na sauti za vilio, ndiyo kilichoko kwenye hema. Lakini kaka, usidhanie kwamba yuko mtu wa kukusaidia. Araaita ukhtan qad atat lishaqiqiha farasa almanun wala himan wala kafilu. Umeshawahi kuona dada anamchukua farasi wa mauti anampelekea ndugu yake ili akafe? Ya nura aini ya hushashata muhujati man linnisai dhaiat, man linnisai dhaiati dalilu. Ewe Huseini kipenzi changu, ewe Huseini mtu ninayempenda, ukishaondoka duniani nani atawasaidia wanawake? Ukishaondoka duniani nani atawalea hawa watoto wadogo? Ya nura aini ya hushashata muhjati man linnisai dhaiati dalilu. Qumu ila tawdi'i inna akhi daa bijawadi inna alfiraqa tawilu. Simameni mkamuage Huseini, kaka amekushaita farasi, ende akapigane, ende afe. Kwa kweli Huseini hatorudi tena, kufarikiana naye kutachukua muda mrefu. Allah, ma halu lalili waqad raa tilka almadami'u lilwidai tasilu. La ilaha illa Allah. Kila nikifikiria namfikiria Zainul Abidin, namfikiria Alimamu Sajjad aliyekuwa mgonjwa, anamuona baba yake yuko peke yake, shangazi yake Zainab analia. Ma halul alil, hali yake sijui ilikuwa vipi. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Sema ewe Muhammad, la as'alukum alayhi ajra, sema mimi siwatakeni malipo yoyote isipokuwa nachowatakeni na kuwaombeni ni almawaddata fil qurba, ni kuipenda familia ya Mtume, ni kuwapenda watu wa Mtume. Illa almawaddata fil qurba.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ale anaambiwa, anaelekezwa ni Mungu awajibu Waislamu kwamba baada ya kazi hii nzuri aliyoifanya, baada ya ilmu hii kubwa aliyoitoa Mtume ya kuelekeza umma wa Kiislamu, wa kuelekeza umma uliokuwa ni mutakhalifa, umma uliokuwa haujitambui. Umma huu leo umebadilika, ni umma bora duniani. Aliyoyafanya Mtume sallallahu alayhi wa ali hakuna mtu anaweza kumlipa. Soma hali ya Waarabu na watu duniani kabla ya Uislamu, ni mabadiliko makubwa mno aliyoyaleta. Lakini napenda nitaje kitu kimoja tu. Mtume sallallahu alayhi wa ali wakati alipokuja, moja ya mafundisho yake makubwa yalikuwa mawili. Fundisho la kwanza ni watu wote wako sawa, mweupe mweusi, hakuna tofauti. Mweupe, mweusi, mwekundu, wote wako sawa. Annasu sawasiyatun kaasnani lmisht la farqa liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa. Hakuna tofauti, watu wote wako sawa. Hakuna tofauti ya Mwarabu ya Mwajemi, wote wako sawa. Tofauti yao ni takwa. Atakayekuwa mcha Mungu kuliko mwingine, huyo ndiyo bora. Na siku zote wacha Mungu ni wanyenyekevu, hawezi kutangaza kwamba yeye ni mcha Mungu kuliko mwingine. Kwa hiyo maana yake watu wote wako sawa. Usawa wa Mtume haukubakia ni nadharia, aliufanyia vitendo. Kipindi cha ubaguzi ule wa rangi, Waarabu, Makuraish, mabwenyenye ndiyo wenyewe, Muhajiruna na Ansar ndiyo wenyewe. Akamchukua Muafrika mweusi akamfanya ndiyo muadhini wake, akamchukua Bilal ibn Rabah, Muafrika mweusi huyu aliyekuwa mtumwa, akamnunua kwa pesa zake, Mtume akabakia huru. Bwana huyu akawa ndiyo muadhini wa Mtume. Warabu wakapeleka chokochoko, wakapeleka maneno madogo madogo kwa Mtume, kwa nini umpandishe huyu aadhini huyu mtu mweusi huyu? Sijui alikuwa kabila gani huyu bwana, sijui alikuwa Mzaramu au Mnyamwezi au Mbondei, sijui alikuwa kabila gani. Ala kuli hali alikuwa mtu mweusi. Warabu wakaenda kumwambia Mtume, lakini huyu akiadhini hawezi kutamka vizuri. Badala ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Mtume alipoambiwa habari hizo akasemaje? Akasema sinu Bilalu shin, sini ya Bilali ni shini. Kwa hiyo Bilali akisema ashhadu sawa sawa na kusema ashhadu. Mtume alipoingia fathi Makka, Maka ikawa nchi ya Kiislamu baada ya Alkaaba kutoharishwa na uchafu wa masanamu. Mtume hakumuona Mwarabu yoyote kuadhini, alimpandisha Mwafrika huyu mweusi, akapanda akaadhini kwa mara ya kwanza katika Alkaaba, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Akaadhini pale. Warabu wakaenda na chokochoko kwa Mtume Muhammadi, hukupata ghaira hadha alghurabi alaswad, hukupata isipokuwa huyu kunguru mweusi huyu ndio apande hapo juu. Jibril alayhi salam akashuka na aya nzima, enyi watu, sisi tumewaumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, tukawafanyeni ni mataifa tofauti na makabila tofauti, ili muweze kujuana. Aliyekuwa mtakatifu na mbora ni yule mcha Mungu. Ya ayuha nnas Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mcha Mungu ndiye aliyekuwa bora, si rangi wala si ukabila, hivi havina thamani. Kwa hiyo Mtume hili amelifanyia kazi kivitendo, sio theory, kinadharia. Kwa hiyo Mtume ametufanyia mingi mno, hatuwezi kumlipa. Kubwa jingine ni kumnyanyua mwanamke kwamba na yeye ni mtu kama watu. Mwanamke kipindi cha nyuma alikuwa haruhusiwi kuingia msikitini wala kuingia katika nyumba ya ibada, na ndiyo maana Maryam mama yake Isa alayhi salam ikawa ni balaa kubwa siku alipoingia Masjidul Aqsa msikitini akaswali kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Maryam uqnuti lirabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Maryam, swali pamoja, swali jamaa. Ilikuwa ni jamaa ya kwanza anaiswali mwanamke, lilikuwa ni balaa kubwa. Kwa nini mwanamke ameingia msikitini? Kwa sababu mwanamke akijulikana ni najisi, hawezi kuingia msikitini. Si hivyo tu, mpaka juzi juzi hapa kwenye utawala wa Uingereza kipindi cha King Henry, ilikuwa mwanamke haruhusiwi kupiga kura wala kumchagua hata mwenyekiti wa mtaa. Si hivyo tu, mwanamke alikuwa akiuawa, Waarabu wakimuua binti mdogo eti kwa sababu ataolewa ni mtu. Kitendo cha mtu kuoa kwangu ni aibu. Wanawake wakawa wanauawa. Aliyekuja kuliondoa hili na kumweleza kwamba mwanamke ni mtu kama walivyokuwa wanaume ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat. Kumbuka Muhammad, pindi binti aliyezikwa mzima atakapoulizwa siku ya Kiyama, kwa nini uliuawa? Bwana mmoja wa roho mbaya alimchukua binti yake. Binti ameshakuwa mkubwa, kabinti kana miaka 5 tayari kanaongea, kanapendeza, kalilelewa kwa wajomba zake. Siku alipozaliwa anauliza, yuko wapi mtoto uliyezaa? Sema mtoto amekufa. Kumbe mtoto alikuwa ni wa kike, ametoroshwa kwa wajomba zake. Mwarabu huyu bedui, mtoto akaletwa siku hiyo, ni kazuri kanapendeza. Kabinti akauliza, binti huyu ni yupi? Mkeo akamwambia, ni yule mume wangu, ni yule binti niliyemzaa nikakwambia amekufa, hajakufa, nilimpeleka kwa wajomba zake. Bedui huyu akawa amekaa anafikiria namna gani nitamuua huyu mtoto. Siku hiyo akamchukua akaenda naye mpaka porini, akachimba shimo. Wakati anachimba shimo, mchanga ule unamuingia kwenye ndevu zake. Kabinti kama unavyojua binti anampenda baba yake. Kabinti kanamuondoa baba yake mchanga kwenye ndevu, anamwambia baba, unataka kufanya? Anamwambia hamna neno, nataka kuchimba shimo tu. Bedui huyu akachimba shimo lile mpaka akamaliza shimo, akamchukua binti yake akamtumbukiza, akaanza kumfukia mchanga. Mwenyewe anasema akaanza kumfukia mchanga, anamwambia baba, mbona unaniacha hapa? Akamfukia mchanga, mtoto akaanza kulia mpaka sauti ikamalizika. Kisa hiki anakielezea bwana huyu baada ya kukubali Uislamu, baada ya kudhihirisha Uislamu kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliposikia kisa hiki alilia, akamwambia, hukujisikia huruma? Ambia, sikusikia huruma wala huzuni hata kidogo. Bedui mmoja wa Kiarabu. Wa idha almauudatu Suilat biayi dhanbin qutilat. Mtume akaja akamnyanyua mwanamke akampa sharaf. Aliyoyafanya Mtume ni mengi na makubwa. Je, tumlipe nini? Hili ndio swali la kujiuliza. Mtume anasema sitaki mnilipe chochote, nachowatakeni nyinyi Waislamu ni muwapende Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alaihim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndiyo ninachowatakeni, kwa sababu mkiwapenda Ahlul Bait mtawafuata, mkiwapenda Ahlul Bait mtachukua tabia zao, mkiwapenda Ahlul Bait mtafuata ukarimu wao, mkiwapenda Ahlul Bait mtakuwa watu wa watu kama walivyokuwa Ahlul Bait. Hii ndiyo siri ya wafuasi wa Ahlul Bait, na ndiyo maana man mata ala hubbi Muhammadin mata, yoyote atakayekufa anampenda Muhammad na anawapenda ali za Muhammad, kizazi cha Mtume, mtu huyo atakufa shahid, atakufa kifo kitakatifu. Kwa hiyo mtu anayewapenda Ahlul Bait akawafuata Ahlul Bait, siku roho ikimtoka, mtu huyo anakufa kifo kitakatifu, si kifo cha kawaida. Mata shahidan. Ala man mata ala hubbi ali Muhammadin mata wa huwa mustakmilul iman. Yoyote anayewapenda Ahlul Bait, anayewafuata Ahlul Bait yakafa, siku akifa imani yake iko sawasawa, haipungui hata kidogo. Lakini si hivyo tu, kama unawafuata Ahlul Bait hapa duniani, siku ukiingizwa kaburini, moja la swali unaloulizwa, unaulizwa kuhusu maimamu wako. Ma imamuka, ma qiblatuka, imamu wako ni nani? Kibla chako ni kipi? Kitabu chako ni kipi? Kama unawapenda Ahlul Bait, unawafuata Ahlul Bait, jawabu la kujibu utakuwa nalo kwamba imamu wako wa kwanza ni Amirul Mu'minina Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
na utajibu wa pili kwamba ni Hasanul Mujtaba, wa tatu ni Husainu Shahid, wa nne ni Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin, wa tano ni Muhammad ibn Ali al-Baqir, wa sita ni Jaafar bin Muhammad as-Sadiq, wa saba ni Musa ibn Jaafar al-Kadhim, wa nane ni Ali ibn Musa ar-Ridha, wa tisa ni Muhammad ibn Ali al-Jawad, wa 10 ni Ali ibn Muhammad al-Hadi, wa 11 ni Hasan ibn Ali al-Askari, wa 12 na imamu wa zama zangu ni Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jawabu hili utaweza kulijibu ukiulizwa imamu wako ni nani, utaweza kulijibu kama wewe unawapenda Ahlul Baiti na unawafuata Ahlul Baiti. Na napenda niwaeleze ya kwamba Ahlul Baiti na Mtume sio watakusaidia tu hapa duniani, la, si watakusaidia tu katika hali fulani, la, wao watakusaidia kwenye sakaratul maut, watahudhuria ili roho yako itolewe polepole. Watahudhuria kwenye kaburi lako ili upunguziwe adhabu za kaburi. Na ndiyo maana man mata ala hubbi ali Muhammadin mata shahida. Hongera kwa wanaomfuata, kwa wanaowafuata Ahlul Bait na kwa wanaowapenda Ahlul Bait. Ni imani yetu kubwa mtu huyu ambaye leo hii tumekusanyika kwa ajili yake, kwa tulivyomuona na tulivyokaa naye Mzee Shabani alikuwa ni mfuasi wa Ahlul. Mzee Shabani hakuwa tu mfuasi wa Ahlul Bait, bali alikuwa akifanya kazi ya Ahlul Bait alayhimussalam. Mzee Shabani alikuwa mkereketo wa Ahlul Bait. Mzee Shabani alikuwa akitamani ya kwamba Kitunda yote iwe ni wafuasi wa Ahlul Bait. Ni imani yetu Ahlul Bait wamempokea kwa mikono miwili. Ni imani yetu Bwana Mtume amempokea. Pamoja na kwamba tunayo huzuni ya kuondokewa ni mtu kama vile Mzee Shabani, lakini kuondoka kwake ilikuwa ni wajibu, kwa sababu inqadat ayyamu falamma inqadat ayyamuhu aqama waliyahu Ali ibn Abi Talib, kwa sababu siku zimekusha kwisha za Mzee Shabani, ilikuwa hana budi kuondoka kama alivyoondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, ambaye alikuwa ni ashrafu khalqillah, ni kiumbe mtukufu kuliko mwingine yoyote, akaondoka duniani. Maradhi yaliyomkumba na matatizo yaliyomkumba, kwa sababu alikuwa anawapenda Ahlul Bait, Ahlul Bait walikumbwa ni makubwa zaidi yaliyomkumba yeye. Na siku zote yanayotukumba huwa tunayafananisha na yaliyowakumba Ahlul Bait katika tarikhi. Misiba yetu inayotupata, kumkosa Mzee Shabani ni msiba mkubwa, lakini yaliyomkumba Mtume, yaliyomkumba Amirul Mu'minin Ali, yaliyomkumba Fatimatu Zahra, yaliyomkumba Al-Imamu Al-Hasan, yaliyowakumba Ahlul Bait ni makubwa. Kwa hiyo misiba yetu yote ni mepesi tunapoifananisha na misiba ya Ahlul Bait, lakini hatutousahau msiba wa Al-Imamu Al-Husain alayhi salam. Hatutosahau masaib na matatizo aliyokumbana nayo Al-Imamu Al-Husain alayhi salam. Hatutosahau wakati Al-Imamu Al-Husaini aliposhambuliwa kwa mawe, aliposhambuliwa kwa panga, mtoto wa Mtume na mjukuu wa Mtume. Na kipindi cha Al-Imamu Al-Husaini kulikuwa hakuna swahaba bora kama vile Al-Imamu Al-Husaini. Ni swahaba wa Mtume na ni mtoto wa Mtume. Billahi alaikum, muanati na matatizo aliyokumbana nayo yalikuwa ni makubwa, yalikuwa ni mazito. Al-Imamu Al-Husain baada ya kushambuliwa na kupigwa mawe na kupigwa panga, alibakia ardhini masaa matatu, akawa ametegemea mchanga, ametengeneza kama vile mto. Baadhi ya maaskari wakasema, huyu anawafanyieni vitimbi, innal Husaina laisa fihi shay. Wengine wanasema la, hajiwezi pale alipo. Wengine wanasema Husaini majeraha yamemzidi, hawezi kusimama. Wengine wakasema Husaini ana wivu pale alipo. Sasa mkitaka pale anyanyuke, nendeni mkashambulie familia yake. La ilaha illallah. Nendeni mkayashambulie mahema yaliyokuwa na wanawe wajukuu wa Mtume, yaliyokuwa na watoto wa Husaini, watoto wa Mtume. Wakenda wakashambulia mahema, wakawatisha wanawake na watoto. Fakharajat alhaurau Zainab, Maulati Zainab binti ya Sayyidina Ali na mjukuu wa Mtume akatoka. Alipotoka, waqafat ala tal, akasimama juu ya kilima, akasimama juu ya kichuguu, akawa anaangalia sehemu kwenye mapambano anakopambana Hussein. Akampata Hussein yuko chini hajiwezi. Nadat bisautin hazinin yuqarrihu alqulub. Hussein akawa analia na kuita na kuita kwa sauti ya huzuni inayohuzunisha. Akawa anamwambia Hussein, yabna ummi ya Hussein, ewe mtoto wa mama, ewe Hussein, habibi ya Hussein, ewe kipenzi changu Hussein, in kunta hayyan faadrikna, Hussein, kama wewe ni mzima njoo utusaidie. Fahadhihi alkhailu qad hajamat alaina, farasi wamekuja wanatushambulia. Yabna ummi ya Hussein. Maulati Zainabu amesimama kwenye kichuguu, anamwangalia kaka yake, hayupo, yuko chini hajiwezi. Anamuita, anamwambia kama bado ni mzima Husaini, njoo utusaidie, farasi wamekuja kutushambulia. Wa in kunta mayitan fa amruna wa amruka ila Allah. Husaini, kama wewe ni maiti basi hatuna la kufanya. Alimamu Lhusaini alipomsikia dada yake sauti ile akiita, qama wa waqa ala wajhi. Husaini alisimama, hakuweza kusimama, alisimama Alimamu Lhusaini akaanguka chini. Thumma qama wa waqa ala wajhihi thania, Husaini akasimama akaanguka chini, hawezi. Thumma qama thalitha wa waqa ala wajhi, akanyanyuka tena mara ya tatu akashindwa Alimamu Lhusaini akaanguka chini. Hapo akawa anaita, enyi alu Abi Sufyan, kama hamna dini na kama hamuogopi Mungu, fakunu ahraran fi dunyakum, basi kuweni huru. Kwa nini mshambulie familia yangu? Zainab alipoona kwamba kumbe Husaini bado ni mzima, hakubakia pale alipokuwa, akatoka na baibui lake na hijabu lake na hijabu yake, anakimbia kwenda kule alikokuwepo Husain. Akakimbia, mara anaanguka chini kwa sababu ya msiba ulivyokuwa mzito. Zainabu binti ya Ali, mama aliyekuwa mtakatifu na mwalimu ambaye haijulikani aliyemsomesha ni nani. Ja'alat tandhuru yaminan wa shimala, akawa anaangalia kuumeni na kushotoni, anamuona Husaini damu inamtirizika kalmizab, kama vile unavyoona bomba la mvua, ndiyo damu inavyomtirizika mtoto wa Mtume. Zainabu alipofika akajiangusha kwenye mwili wake, akawa anamwangalia Husain, anamsemesha, anamwambia a anta akhi Husain, hivi wewe ndiyo ndugu yangu Husaini? Husaini ndiyo wewe leo uko katika mazingira haya? A anta bna ummi, hivi wewe ndiyo mtoto wa Fatima binti ya Mtume? Ndiyo wewe leo uko katika mazingira haya ya kutisha? A anta nura basari, hivi wewe ndiyo nuru ya macho yangu? Hivi wewe ndio yule ambaye nilikuwa nikikuangalia ninafarijika na ninasikia raha? Hivi ndio wewe Huseni ambaye ulikuwa Mtume anakata swala yake, anarefusha swala kwa sababu yako wewe? Ndio wewe Huseni ambaye Mtume alikuwa anakata hutuba ya Ijumaa kuja kukupokea, ndiyo Huseni wewe leo? A anta muhjata qalbi, hivi wewe ndio yule ninayekupenda? A anta himana, hivi wewe ndiyo mlinzi wetu, ndiyo wewe unaweza kutulinda? Tumeondoka pamoja Madina, wewe ndiyo msaidizi wetu, hivi wewe unaweza kutusaidia? A anta rajana, hivi wewe ni mtu tunayeweza kukutarajia? A anta imaduna, a anta.
A anta ibna Muhammadin al-Mustafa, hivi wewe ndiyo mtoto wa Mtume leo uko katika mazingira haya? A anta ibnu Aliyin al-Murtada, hivi wewe ndiyo mtoto wa Ali leo uko katika hali hii? A anta ibnu Fatimata Zahra, hivi wewe ndiyo mtoto wa Fatimatu Zahra? Yote haya alikuwa anayasema, na Alimamu Alhusaini hawezi kujibu chochote. Alikuwa amezimia, hawezi kutamka wala hawezi kusema lolote. Zainabu akawa analia, anamsemesha kaka yake, anamwambia akhi, ewe kaka yangu, bihaqi jaddi rasulillah, na apa kwa babu yangu Mtume, illa ma kallamtini, naomba unisemeshe hata neno moja. Bihaqi amiri lmuminin illa ma khatabtini, kwa haki ya Ali naomba unisemeshe hata kidogo. Ya hushasha muhjati bihaqi ummi Fatimata Zahra. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alaina ya Allah ya Allah ya Allah ya Maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu min hadha al-majlis wa min hadha al-musab al-jalal ila ruhi al-marhum Mzee Shaban. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za kikao hiki na kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka za huzni hii tuliyomhuzunikia Mtume na kizazi chake, Mwenyezi Mungu tunakuomba baraka na thawabu za majlisi hii umpelekee Mzee Shabani hapo alipo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kikao hiki, makosa yote aliyoyatenda Mzee Shabani katika maisha yake, kwa baraka ya Qur'ani iliyosomwa hapa, kwa baraka ya salatu ala nabii iliyofanywa hapa, na kwa baraka ya majlisi hii inayoonyesha kumpenda Mtume na Ahlul Baiti, Mwenyezi Mungu tunakuomba kaburi la Mzee Shabani ulifanye ni bostani katika mabostani ya peponi, na wala usilifanye kaburi lake ni shimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba Mzee Shabani kaburi lake ulibadilishe liwe ni nyumba nzuri peponi mahali anapopumzika. Tunakuomba ya Rabbi, Mzee Shabani umfufue pamoja na al-Imamu al-Husaini pamoja na Ahlul Baiti na Mtume aliyokuwa anawapenda katika maisha yake. Ilahi in kana muhsinan ya Rabbi fazid fi ihsani. Mwenyezi Mungu kama alikuwa mwema, Mwenyezi Mungu wema aliyokuwa nao mzidishie uwe maradufu zaidi ya aliyotenda. Wa in kana musian ilahi tajawaz an sayiati, na kama alikukosea kwenye maisha yake kama mwanadamu, Mwenyezi Mungu tunakuomba Mzee Shabani umsamehe yale makosa yote makubwa na madogo aliyokukosea. Tunakuomba ya Rabbi vile vile thawabu za majlisi hii wapelekee wote tunaowapenda waliotangulia mbele za haki, ambayo majina yao tumewataja. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma in kanu muhsinina ya Rabbi fazid fi ihsanihim wa in kanu musiina ilahi tajawaz an sayiatihim. Allahumma nawwir quburahum binuri al-iman. Allahumma nawwir quburahum binuri al-islam. Allahumma nawwir quburahum binuri ahli al-bayt ya arhamar rahimin. Allahumma adkhil ala ahli al-quburi surur.
Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi daina kulli madin. Mungu, kila aliyekuwa na deni kubwa ambalo hawezi kulilipa, Mungu mlipie deni lake. Allahumma farij an kulli makrub. Mungu, kila aliyekuwa na matatizo, waliohudhuria kikao hiki na watu wote wanaoishi mtaa huu, kila mwenye matatizo Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Allahumma farij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Mungu, kila aliyekuwa mbali ambaye hana uwezo wa kurudi kwenye nchi yake, Mwenyezi Mungu mrudishe salama salmini. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa gerezani amefungwa, basi Mwenyezi Mungu mpe faraja atoke kwenye gereza. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Mwenyezi Mungu tengeneza mambo yetu yote yaliyoharibika. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alaina ya Allah ya Maulana innaka anta tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin wa itratihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat bi'a'la al-aswat.